Marekani inadaiwa kushinikiza Umoja wa Ulaya kuidhinisha makubaliano ya biashara huru ya TTIP. Ripoti zinasema Marekani huenda ikazuia uuzaji wa magari kwa wepesi ikiwa Umoja wa Ulaya hautofungua soko lake la bidhaa za kilimo. Shirika la utetezi wa mazingira Greenpeace limetaka makubaliano hayo ya TTIP yasitishwe. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Kerry amesema kunapigwa hatua katika mazungumzo ya amani Syria na pia kuna maelewano kuhusu njia ya kupunguza mashambulizi mjini Aleppo. Mamia ya raia wameuawa Aleppo kutokana na mashambulizi ya angani yanayofanywa na majeshi ya serikali. Chama cha siasa za mrengo wa kulia nchini Ujerumani, Alternative for Deutschland, kimetoa msimamo wake rasmi kuhusu Uislamu, kikiongeza kifungu katika ilani yake kinachosema Uislamu si sehemu ya Ujerumani. Uamuzi huo uliochukuliwa jana katika mkutano mkuu wa chama hicho uliwakusanya wanachama wapatao 2000. Maafisa wa serikali nchini Kenya wanasema idadi ya waliokufa katika jengo lililoporomoka Nairobi imeongezeka na kufikia watu 20 na wengine 73 hawajulikani waliko. Waokozi wanaendelea kuwatafuta manusura. Nyumba hiyo ya ghorofa 6 ilianguka Ijumaa jioni katika mtaa wa Huruma kufuatia mvua kubwa. Meli moja ya abiria ikiwa na watalii takriban 700 imeondoka bandari ya Miami nchini Marekani ikielekea Cuba. Ni meli ya kwanza katika kipindi cha miongo mitano kusafiri kutoka bandari ya Marekani kwenda kisiwa hicho cha kikomunisti tangu kurejeshwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya Marekani na Cuba.